Wakazi wa kijiji cha Shipalo, eneo la Malava, kaunti ya Kakamega, walipigwa na bumbuazi baada ya jamaa kudaiwa kumuua mke wake kufuatia ugomvi wa nyumbani. Jonathan Shikulu anaripotiwa kugombana na mke wake Faith Nanzala baada ya kumzuia kuoa mke wa pili. Katika tukio hilo la Jumapili Oktoba 9, ugomvi wao ulichachamaa huku Shikulu akiripotiwa kuanza kumpiga Nanzala mwenye umri wa miaka 31 hadi kumuua. Majirani waliambia runinga ya Citizen kuwa wakati ugomvi huo ukiendelea, mama mkwe wa Nanzala alikuwa akimrushia cheche ya matusi huku akimshabikia mwanaye kuendelea kumpiga. Katika njia ya kuficha uovu wake, jamaa huyo alipogundua kuwa mwanamke huyo amepoteza maisha, aliambia familia yake kwamba alijitoa uhai. Mwili wa marehemu ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Webuye huku uchunguzi kuhusu tukio hilo ukiendelea. Kwa upande mwingine, Shikulu ambaye anachukuliwa kuwa mshukiwa mkuu alikamatwa na kufungiwa katika kituo cha polisi cha Malava ili kuhojiwa. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.